Safari ya ndoa kati ya Mwamba Marcus na mke wake Samantha inagubikwa na changamoto, na hii inakuja baada ya Mwamba Marcus kupata ajali, na tangu hapo alibadilika sana, na kwa namna fulani daktari alithibitisha kwake kwamba Mwamba hawezi kukwichikwichi tena, so stress zikawa ni mingi sana kwa Mwamba, na only way aliamua kumficha mke wake asijue, akihisi mke wake akimwambia basi anaweza kumwacha. So kwenye hii safari ya ndoa ya mshikaji yupo best friend wake anaitwa Adeyemi, na huyu Mwamba ndiye ambaye alikuja kuleta tatizo between baada ya kuona maungo ya mwili wa Samantha siku ya kwanza wakati analeta taarifa ya kurejea kwa mume wake. Bahati mbaya akawa ameingia chumbani na kuona kila kitu. So tangia hapo Mwamba ile picha haimtoki akilini, na kwa namna fulani ameanza kumtamani mke wa rafiki yake. So hata usiku akiwa na mpenzi wake amekuwa hataki kufanya chochote na mpenzi wake, jambo ambalo linamchanganya zaidi mpenzi wake. Tangu Marcus apate ajali amebadilika sana kuwa mkali. So hata kipindi ambacho mke wake anamletea chakula bado alionekana kummind tu kiasi kwamba mke wake alijisikia vibaya sana. So Mwamba Adeyemi akawa ameenda kuzungumza naye, lakini mrembo hakutaka kuzungumza naye hata kidogo. Jamaa alitaka kumkumbusha kile kilichotokea siku ya kwanza baada ya yeye kuona maungo yake ya mwili, na alijaribu kutaka kumuomba msamaha kwa kile ambacho kimetokea, lakini mrembo akamjibu it's okay, ilikuwa ni bahati mbaya wala haikuwa nia yake, kwa hiyo yaliyopita hayana budi yeye kuyazungumza. So huyu Mwamba Marcus baada ya dada yake kufika kumtembelea alimlaumu sana kutokana na namna ambavyo mshikaji amekuwa anaendesha gari kwa spidi sana, kitu ambacho amekuwa akimuonya mara kwa mara. So jamaa akawa anamwambia dada yake asimlaumu kwa sababu sio kosa lake, na akawa anamueleza kuwa ajali aliyoipata imemletea shida. Kwa mujibu wa daktari ni kwamba hawezi kufanya mapenzi tena. Ni jambo lililomchanganya sana dada yake na kuanza kuangua kilio. Akawa anamuuliza kama mshikaji amemwambia mke wake. So jamaa akasema kuwa hajamwambia na anaona akimwambia atamwacha. Ile dada mtu akawa amepata wazo kuwa atampeleka kwa daktari wake aone namna ya kuweza kumsaidia. Mwanadada Samantha amekuwa kwenye hamu na mume wake na somehow amemiss kukwichikwichi na Msela, ila sasa shida ni Msela hana mood kabisa. Anamchana mrembo kwamba huoni kama nimetoka kupata ajali, sijapona vizuri, sitaki, hebu lala, nina maumivu sana. So mrembo ni kitu ambacho kilimuumiza sana yani. So Mwamba Adeyemi amekuwa akiangalia picha za mrembo Samantha, na kwa namna fulani udendo unazidi kumtoka na kwa hali fulani inazidi kumvuruga kwa nini anashindwa kumsahau Samantha. Samantha amekuwa anaona njia nzuri wao kutafuta mfanyakazi ambaye atamsaidia Mwamba kipindi ambacho yeye atakuwa yupo kazini. Ni issue iliyompa maswali mengi sana Mwamba na kuhisi pengine mke wake amemchoka, lakini bibi akawa anajaribu kumweka sawa kuwa sio nia yake, yeye ametoka kupandishwa cheo hivi karibuni, kwa hiyo anajaribu kuweka tu mambo sawa ili mradi kipindi ambacho yeye yupo kazini basi asikose mtu ambaye anaweza kumsaidia majukumu ya pale nyumbani na hata pia kumsaidia kipindi ambacho pengine anahitaji msaada. Hii ni issue ambayo inazidi kumvuruga sana Samantha. So hata wakati rafiki yake anakuja ambaye ni mke wa Adeyemi, Samantha akawa anamueleza issue ambayo anapitia, issue ambayo ilikuwa ni kosa kubwa sana ambalo Samantha lilifanya, kumweleza kila kitu ambacho kinahusu yeye pamoja na familia yake rafiki yake. Na hiki ndiko ambacho kilisababisha hata Adeyemi baada ya kuambiwa ukweli na mpenzi wake kwamba Samantha anapitia moja mbili tatu, ilikuwa ni kama anamwambia njia za yeye kuweza kupita ili kuweza kumpata Samantha. Na hii ilikuja baada ya mke wake kwenda kumletea umbea mume wake aliyoambiwa na Samantha, kwa kutokujua pia mume wake always amekuwa anamtamani sana Samantha. Akawa anamueleza kila kitu kuwa Marcus hataki mfanyakazi wa ndani na kwamba Mwamba amekuwa na hasira sana kwa Samantha. So maongezi haya pia Adeyemi naye anayafikisha kwa Marcus ambaye ni rafiki yake. So Marcus alimind sana Samantha kwa kutoa mambo yao ya ndani kwa watu wengine. Ni jambo ambalo Samantha pia na yeye akamind sana, akampigia simu mpenzi wa Adeyemi na kumlaumu sana kwa nini amemwambia mume wake wakati yeye alimwambia kwa nia njema kama rafiki yake. So unaweza kuona namna ambavyo marafiki sometimes wanaweza kuharibu mahusiano yako. Baada ya kutokea tofauti hiyo, Samantha usiku alijaribu kumfuata mume wake kwa ajili ya kuweza kumseduce pale, lakini Mwamba hana mood kabisa ya kufanya tendo cause alipoteza hizo feelings baada ya kupata ajali. So mke wake anaona Mwamba amekuwa anamkwepa sana na it's been a week wao hawajakutana kimwili, na Mwamba anamwambia kwamba hajapona vizuri, kwa hiyo hawezi kufanya chochote. Ni kitu kinachozidi kumpa wasiwasi mkubwa sana Samantha. Sasa kwa hali hiyo, stress zinampelekea kumuita tena rafiki yake kumweleza kinachomsibu kwenye ndoa yake. Basi bwana Samantha akawa anamwambia rafiki yake kuwa anahisi pengine mume wake anamficha kitu, na ni kipindi cha mwezi mmoja hawajakwichikwichi kabisa, kisingizio kikiwa ni hajapona, wakati kwa sasa hatumii hata magongo. So rafiki yake akawa anamjaza kwamba pengine atakuwa ana mwanamke mwingine au ana ugonjwa anauficha. Kwa hiyo kwa namna fulani akamshauri apekue details zake za hospitali ili aweze kujua nini ambacho Msela anakificha. So after then Samantha akawa ameingia chumbani kupiga search kila kona. Msela akawa amemkuta na kushangaa. So bibi akawa anamwambia, nikigundua kuna kitu unaficha nisijue, ndio utakuwa mwisho wa mahusiano yetu. So Msela akawa anamshangaa mke Wake kwamba kwa nini amepaniki kiasi hicho, ni kwa sababu ya kwichikwichi ama kuna kingine. So mwamba akawa anajaribu kumwelewesha kuwa amepata ajali na ana kidonda amekipata kinachomfanya kushindwa kufanya chochote kile, lakini mke wake akawa anahisi pengine Marcus anamcheat. Samantha alipaniki kiasi kwamba dada yake Marcus akaja kuweka mambo sawa. So dada yake akawa anajaribu kumwambia Marcus asijaribu kumwambia ukweli, kwa sababu akijaribu kumwambia ukweli mke wake atamuacha, lakini Marcus akawa analazimisha kuwa atamuelewa tu kipindi ambacho yeye atamwambia ukweli. So Adeyemi na mpenzi wake wao ni kujadili mambo ambayo hayawahusu kama kawaida. Mpenzi wake akawa anampa tena umbea alioambiwa na Samantha kuwa anahisi Marcus amepata maambukizi, kwa jambo ambalo Adeyemi hakubaliani nalo, kwa yeye anaamini kuwa rafiki yake hawezi kucheat. So mke wake akawa anamuweka sawa, kama hacheat kwa nini hajakutana kimwili na Samantha kwa mwezi sasa? Ni jambo ambalo kwa mbali lilimshangaza sana mshikaji, lakini kwa upande mwingine alifurahia kwa sababu anaona huo ndio upenyo wa yeye kutimiza kumtia nguvuni mwanadada Samantha. So Adeyemi akatimba mpaka home kuongea na Samantha akijua kwamba mwamba amesafiri. Marcus alimwaga mke wake kwamba atasafiri. So jamaa alifika pale akijua kabisa kwamba Marcus hayupo kabisa home. So Adeyemi akawa anamueleza ukweli kuwa tangu siku ya kwanza alipoona maungo yake ya mwili, ile picha haijamtoka akilini na ametokea kuwa na hisia naye na naamini anampenda kama yeye anavyompenda. Samantha akawa anajaribu kucheka pale na kushangaa kile ambacho jamaa anakizungumza, lakini mwisho wa siku akawa amefungua mlango na kumwambia aweze kuondoka. So jamaa wakati anaondoka akampiga busu pale na kumwambia kwamba amruhusu hata amshike tu. Ilikuwa ni rahisi sana kwa mwamba kumteka Samantha, na baada ya kuchikwichi Samantha kaona mwamba hana budi kuendelea kuwepo na kozi imetokea tu by mistake, kwa hiyo avae aondoke. So mwamba akakusanya vya kwake na kusepa, lakini Samantha akawa anajilaumu kwa kile ambacho kimetokea, kwa nini ameamua kufanya. Ilikuwa ni furaha sana kwa Adeyemi kutimiza alichokuwa anakitamani kwa muda mrefu sana, huku Samantha akiwa anapiga vyombo anajilaumu sana kwa nini amefanya kitendo kile na kujiuliza ni vipi kama Marcus na yeye anamcheat na mwanamke mwingine. Ni maswali ambayo yalikuwa yanamjia kichwani tu bila majibu. So wakati anajiuliza, mlango unagongwa tena, kwenda kufungua ni mwamba Adeyemi. So mwanadada akafunga tena mlango na akawa anajifikiria pale, na mwisho wa siku akaamua tena kufungua, na hata bila kuongea naye mdada akawa amemvuta na kumkiss pale mwamba, na mwisho wa siku msela akawa akaenda kuchapa tena mara ya pili. Baada hapo ilikuwa sio story tena kwa wawili hao, walianza kuwa karibu sana, kuchat pamoja usiku kucha. Basi bwana, kwenye mahusiano ya mwamba Adeyemi na mpenzi wake, wawili hawa kila mmoja alikuwa anajua password ya mwenzie, lakini baada ya karibu wa Samantha na Adeyemi kuibuka, Adeyemi alibadilisha password, kitu ambacho kilimvuruga sana mpenzi wake. Baada ya message kuingia, kushika simu anakuta password imebadilishwa, kuuliza mwamba akawa anazuga pale kumdanganya na issue ikawa imeisha kwa namna hiyo. Baada ya Marcus kurejea home kutoka safarini, Samantha akawa hana habari naye kabisa. Ni jambo ambalo lilimfikirisha sana Marcus, mtu ambaye hatujaonana karibu wiki alafu nakuja home anaishia kuniambia hai. Samantha akaamua kuinuka na kusepa kuweza kutaka kabisa kuzungumza na Marcus. So tangia hapo ni kwamba Samantha alianza kubadilika kinoma, na hii ni kitu ambacho Marcus alikiona, na mwanzo alitaka kujaribu siku moja kutaka kumwambia ukweli, lakini Samantha hakutaka hata kumsikiliza. Kesho yake Samantha anarudi usiku mnene na kusema anatoka kazini, akamjibu kwa dharau sana Marcus na kusepa kulala. Kesho yake mwamba Adeyemi anatimba maskani kwa Samantha, hataki kuelewa, na jambo ni kwamba amemisi sana na hawezi vumilia. So Samantha akawa anajaribu kumwambia aondoke, lakini mwamba hataki kuelewa. Wakati huo mke wake Adeyemi naye anakuja, anashangaa kuona gari ya mume wake ipo nje, anajiuliza mume wake amefuata nini pale. Anaingia na wakuta wawili hawa wamesimama. Aliingiwa na wasiwasi na kumuuliza mume wake anafanya nini. So mume wake akawa anamjaribu kumdanganya kuwa alikuja kumuona mume wake Samantha. So baada ya hapo akaamua kumkisi na kuondoka, jambo ambalo ni kama mke wake bado alikuwa na wasiwasi na mashaka makubwa sana kwa mume wake. So kikubwa ambacho mke wake Adeyemi alikuja kumweleza Samantha ni kuhusu mume wake kubadilisha password, kitu ambacho hajawahi kufanya tangu aingie kwenye mahusiano, na anahisi mpenzi wake anachiti, lakini Samantha akawa anamshauri hatakiwi kuthibitisha moja kwa moja kwamba mpenzi wake anamchiti. Pia akawa amemshauri kuwa anatakiwa amlazimishe amchumbie, na kama hawezi basi yeye ndiye amlazimishe afanye hivyo. So kesho yake mwanadada akawa ameamua sasa kutimiza kile ambacho alishauriwa na Samantha, akawa ameandaa mazingira fulani ya kuweza kumlazimisha mwamba Adeyemi aweze kumchumbia. So mwamba baada ya kufika pia akamkabidhi pete, na mwamba pia Adeyemi akawa amekubali kumvisha pete mpenzi wake. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwake, na pia akawa amemtaarifu Samantha kuwa jambo ambalo alimshauri bwana mwamba ameweza kulitimiza tayari. So upande mwingine Marcus amekuwa akijaribu sana kurejesha furaha iliyopotea kati yake na mpenzi wake, lakini imekuwa ngumu. So akiwa anapiga story na Adeyemi, Samantha anaingia, anashangaa kumuona Adeyemi pale na kumuuliza mwamba anafanya nini pale, na Marcus akawa anajaribu kumwambia kwamba Adeyemi Kuja kuniambia kwamba anakwenda kufunga ndoa. Kwa namna fulani Samantha hakufurahishwa, akampa hongera kinafiki na yeye kuamua kumkiss Marcus, kitu ambacho hakuwahi kukifanya kwa kipindi cha hivi karibuni baada ya wao kukosana, na alifanya hivyo ili kumuumiza tu Adeyemi. Na pale akawa anajaribu kutengeneza mazingira ya date yeye pamoja na Marcus kwa waweze kutoka, akawa anamkumbushia pale na nini. Marcus akawa anashangaa pale, anashangaa imekuwaje tena, mbona hakuna kitu kama hicho ambacho amewahi kukizungumza before. Ikabidi tu mwamba akubali tu, cause yeye mwenyewe anaona ni fursa ya kurejesha furaha iliyopotea baina yao. So mwamba Adeyemi akashindwa kuvumilia, akaamua kusepa. Baada ya mwamba kusepa, Marcus hakufurahishwa kuhusu Samantha kuongea ishu zao mbele ya watu wengine, na akawa anamuuliza kwa hiyo date ipo kama kawaida ama ni vipi? Na mwamba akawa anashangaa, anamuita baby. Samantha akamjibu nani baby wako? Alafu huyo kasepa. Kesho yake mwamba Marcus aliamua kumwambia ukweli Samantha mbele ya dada yake kuwa baada ya kupata ajali ni kwamba daktari alithibitisha kuwa hawezi tena kukwichikwichi. Alidhani ni jambo ambalo angeweza kuitatua, lakini imekuwa ni ngumu sana, na hii ilikuwa ni issue ambayo ilimuumiza sana Samantha kuona kwamba mtu na dada yake walikuwa wanamficha, kwa nini hawakumwambia ukweli toka kitambo, kitu ambacho alihisi kuwa yeye ndio tatizo. Kwa hiyo akaamua kumwambia ukweli Marcus kuwa ndoa ndio imeishia hapa. Samantha akaenda kukusanya vilago vyake, dada yake Marcus akawa anajaribu kumwomba msamaha pale, wanasogea hadi kwenye ngazi na mwanadada anaanguka ghafla, so wanampeleka hospitali na daktari anaamua kumpa hongera mwamba kuwa Samantha ni mjamzito. Ni jambo ambalo limshangaza sana Marcus. Daktari anajua kuwa hawezi kukwichikwichi, lakini kwa nini anamwambia kwamba Samantha ni mjamzito? Sasa hiyo ni jambo ambalo pia daktari alimshauri kwamba inabidi mwamba aweze kuzungumza na mke wake vizuri. So mwamba akarudi kwa hasira, anamweleza dada yake kuwa Samantha amekuwa akimcheat, amegundua kuwa ana ujauzito mwanaume mwingine. So mwamba anamfuata Samantha, Samantha akawa anamwambia kwamba msamehe, ilikuwa ni wewe ndio ulisababisha, ulinikataa. Mwamba akamwambia kwamba ilikuwa sio sababu, nimekuwa nikipambana nipone vizuri kwa ajili yako na mwisho naamua kunicheat. Lakini dada mtu akawa anamshauri Marcus kuwa inaweza kuwa ni baraka tu, inaweza kuwa ni baraka tu na anaweza kujifungua na watoto akawa ni wako tu, hakuna mbaya wala nini. Mwamba hakuafiki kabisa, lakini dada yake akamshauri kutokana na tatizo lako na kwa usalama wa mtoto msamehe tu, mambo mengine yaweze kuendelea. Lakini mwamba bado akawa anaona sio sawa, kama angehitaji mtoto kuna maeneo kibao tu, orphanage zimejaa kibao, angeenda kuchukua mtoto na kumwadapti kuwa wake. So dada mtu akawa amemshauri Samantha kuwa anatakiwa iwe siri kati yake na yeye, asimjulishe baba wa mtoto na anatakiwa ampe jina la mwamba. Lakini Samantha anaona sio sawa, mtoto wake anatakiwa amjue baba yake. Lakini still dada mtu anaona umemchiti mume wako na mwanaume mwingine, kwa hiyo naomba ufanye hivyo. Ilikuwa ngumu sana kwa Samantha na akawa ameamua kuondoka. So alikaa kwa muda mrefu sana na akajifungua na watoto wakawa wakubwa kinoma, na wakaamua kurudi nyumbani na Marcus akawakaribisha, na hatimaye mwamba ilibidi tu akubali kuishi na watoto ambao Samantha aliwapata na rafiki yake mwamba anaitwa Adeyemi. Unaionaje hii story ya hii movie mwanangu? Hebu niachie comment yako. Lakini movie inaitwa God Sin, unaweza kuicheck bwana, nimekuwekea link kwenye description. Mimi naitwa Yusuf The Brave, nifuate Instagram, mtandao wa X zamani Twitter na TikTok natumia jina moja Yusuf The Brave. Thanks for your time.